Yeah.
Aşktan salıncak gibi sallanmam.
Basi hii ni sehemu ya 233 ya Love and Secret, sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara ni hiyo ambayo inapita mdogo mdogo kwenye screen yako sasa hivi. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew.
Ağlamam.
Basi bila ya kumaliza zile sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 233 ya Love and Secret, yani 233 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Aşktan gibi sallanmam. O kadar cahilim.
Söyle. Uygar'dan aldım.
Alimwambia pesa nimepata kwa Yugal. Haya, unasemaje sasa? Sevda anashangaa, kwa Yugal? Yaani Yugal huyu huyu ambaye mimi namfahamu, ama ilikuwaje kuwaje mpaka aweze kuchukua fedha za huyu mtu? Yugal?
Hayır.
Hapana, haiwezekani. Yaani wewe kuchukua fedha kwa Yugal?
Öldü.
Laila, Yugal si ashafariki?
Evet, öldü.
Akamwambia ndio, amekufa.
Ölmeden bir şey yapmanı istedim.
Lakini kuna jambo ambalo aliniambia nifanye. Jambo gani hilo?
Nasıl bir şey?
Alikwambia ufanye nini?
Hangara ve Ali'ye zarar
Alimwambia lazima niweke sumu kwa Ali.
ben.
Sumu ambayo haitamuua lakini itamtesa. Na nimeweza kupokea hizi fedha. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nimefanya. Hapana, huwezi kufanya hivyo.
Anlamadım.
Huwezi kufanya hivyo.
Anlamadım.
Huwezi kufanya hivyo, nimekwambia.
Ben sana inanamıyorum.
Siwezi kuamini hili.
Ben sana inanamıyorum.
Unawezaje kufanya hivi lakini?
O adam neler yaptı?
Siwezi kuamini kabisa.
Bana neler yaptı, sen bunu
Umewezaje kufanya hili jambo lakini? Kwa nini ufanye hivyo?
nasıl yapabiliyorsun?
Kwa nini ufanye hivyo? Umewezaje kufanya hivyo?
Mecbur Sevda.
Akamwambia nimelazimishwa Sevda. Nimelazimishwa. Ni lazima nifanye hivyo, sikuwa namna nyingine.
Anladın mı?
Akamwambia umeelewa hiyo? Kwa hiyo naomba uniache.
Vur.
Anaondoka, ibidi amvute. Hebu subiri kwanza. Subiri.
Diyeceklerim bitmedi.
Bado nina jambo la kuzungumza na wewe. Lazima useme nini ambacho ulituma kwa Ali na Hangal.
Ve Hangara ne?
Ulipeleka nini? Ambe niache. Huwezi kuondoka, niache. Basi katika kuvutana vutana wakajikuta wanamwaga fedha zote zinamwagika chini. Alafu hapa ni mtaani. Watu wanaanza kuzisogelea, wanazinyemelea, watu wana njaa, vyuma vimekaza. Acha usiguse. Wanazuia watu ambao wanaokota fedha. Fedha ni nyingi sana. Ilibidi aanze kuzikusanya huku akiwa analia. Sevda amini,
Hani sen bana babamın öldüğünü söylememiştin ya.
uliniambia kwamba baba alikuwa amekufa, lakini mimi kwa sababu baba alikuwa ameniahidi kwamba atanunulia mpira,
Balon olacaktı, söz vermiştin. Ben balon isterim diye.
Tabii ya.
nilikuwa naendelea kung'ang'ania.
Kırmızı.
Nakumbuka nikununulia mpira mwekundu, lakini nilikuwa siutaki.
Sen de bir balon alıp ama benim
Nilikuwa bado nataka ule mpira ambao atanunulia baba.
balon getirecek, ben seni istemem demiştim.
Na nilikuwa ninasema kwamba nasubiria mpira ambao baba ameniahidi.
Bana ne? Bana ne? Ben senin verdiğin kırmızı değil,
Kwa hiyo mimi ni wa nini? Nini? Mimi sitaki huu.
kırmızı balonu istiyorum.
Mimi nataka mpira mwekundu.
Tamam Süleyman.
Lakini mpira mwekundu si huu Suleiman, unataka mpira gani tena?
Dur.
Ambia hapana.
Ama
Sikiliza. Huo utabaki nao wewe. Mimi nasubiria ambao ataniletea baba.
Süleyman bunu ne yapalım?
Lakini tunaanza kuchezea tu mpira huo.
Sokaktaki başka
Akamwambia hapana. Baba ataniletea mpira wangu.
babam getirir ya.
Wewe utabaki huo. Tutaenda kucheza na kina Veranda. Tutachezea yote miwili. Basi wanakumbuka enzi hizo, walikuwa wamekaa eneo hilo hilo na leo wamekaa wawili hawa ndugu.
Güldürmek için uğraştın durdun.
Anasema ulikuwa unajaribu kunifanya niwe na furaha muda wote. Ulikuwa unajaribu kunilinda. Naambia ndio.
Abiler var ki.
Nilifanya hivyo kwa sababu ni ndugu yangu, nisipokufanyia wewe ningemfanyia nani mwingine?
Hem sen bana
Na wewe uliweza kukabidhiwa mimi kwa wazazi wangu. Wazazi walikuwa wamenikabidhi.
Peki annem, babam,
Lakini makaburi ya wazazi wetu hivi unajua sehemu yalipo?
mezarlarını
Alimwangalia kwa sababu yeye anafahamu wapi ambako yapo. Basi tunarudi kwa Vedat. Anazinduka sasa hivi baada ya kipigo kikali kutoka kwa Ekrem. Anajikuta amepigwa kudu za maana.
Yaani kila akijaribu kutoka atoki. Nini kimetokea lakini?
Oğlum ben.
Na hapa niko wapi? Nani ambaye amenifunga?
Nasıl geldim lan buraya?
Niko wapi hapa lakini?
Neredeyim lan ben?
Akiangalia kudu alopigwa hapa si la kitoto eh.
Kim getirdi lan beni buraya?
Nani amenileta hapa nasema?
Kimsin lan?
Nani? Kimse.
Lan elimi kolumu bağlayıp toz olacağına delikanlı
Badala ya kunifunga hapa, njoo jitokeze mbele yangu kama kweli ni mwanaume.
sen!
Kwani unajificha sasa? Mara mlango ulikuwa unafunguliwa na Ekrem alikuwa anaingia. Baada ya kumwona Ekrem alijua ukombozi umefika. Akamwambia Ekrem, vizuri sana. Umenipata eh? Watu wamenificha lakini umeweza kunipata. Njoo nifungue. Nifungue haraka haraka basi. Lakini Ekrem haonyeshi hata dalili ya kumfungua.
Bakıyorsun lan.
Ekrem, unafanya nini? Mbona niangalia tu, nifungulie basi.
Buradan hadi.
Hamjibu chochote kile.
Ne oluyor?
Ekrem, nini kinaendelea lakini?
Ne oluyor? Hadi.
Nifungue nimesema. Kwanza anavuta kiti. Msogelea karibu. Vedat, mimi bwana hapo ulipo siwezi kukufungua.
Çünkü seni ben bağladım zaten.
Kwa sababu mimi ndo ambaye nimekufunga.
Şakanın sırası mı?
Unazungumza nini bwana? Usi muda utani, nifungue tuondoke hapa.
Vedat, ben bağladım.
Anambia Vedat, sio utani bwana. Mimi ndo ambaye nimekufunga hapo. Una maana gani?
Manyak konuşma.
Mbona unaongea kama ni chizi hivi? Ananiambia sio chizi bwana. Nililazimika nikufunge hapa.
Tövbe.
Akamwambia nifungue Ekrem. Nifungue sasa hivi nimekwambia.
Bakıyor ya.
Bado niangalia tu. Nitakupiga vibaya mno nikitoka hapa. Anambia Vedat, sikiliza kwanza.
Misafir etme.
Unajua mimi nimekuwa nanyi kwa muda mrefu sana, lakini mimi sio mwenzenu. Una maana gani kusema hivyo?
Niye bağladın lan beni?
Una maana gani? Nifungue kamba basi. Na kwa nini umenifunga hapa? Nini dhumuni lako? Una tatizo gani? Ha? Ambia Vedat, usiulize maswali mengi sana.
Sorma bana. Gerekiyor.
Kama utakumbuka baadhi ya matukio utajua. Basi tukio moja ambalo nalikumbuka ni hili hapa. Siku ile ambayo alikuwa ameweza kumtorosha Sevda na lengo ilikuwa kwenda kumuua. Aliambia mimi nilimtoa ili yale asiweze kumuona huyu binti. Anambia lakini kwa nini? Sio lengo litaka kumsaidia. Akamwambia hapana.
Diye işte.
Nilifanya hivyo kwa sababu kama binti angekuwa kwenye asinge kwenye hatari, Ali angetuua wote hapa.
Olmadı mı?
Kwani kama tunaweza kumpata Ali tena.
Tek tek avlardı.
Baada ya kukumbuka ile tukio Vedat anajua la kumbe. Iliona sisi kumbe tulikuwa wajinga sana yani. Tunaishi na wewe kumbe. Nikajikuta naanza kujicheka mwenyewe. Cheka sana Vedat. Mara ya kwanza tunamwona Vedat anacheka, lakini kicheko hiki ni cha hasira, si kicheko cha kawaida. Alimgeukia. Alimwambia, kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa ni puppet mbwa wewe.
Seni içimize aldık.
Tulikupokea, tukaishi na wewe vizuri kama kaka yetu vile, kama ndugu yetu. Kwa hiyo haya ndo malipo yake. Na hivi ndivyo ndugu unavyolipwa Ekrem.
He?
Lakini wewe ni nani? Wewe ni mbwa wa nani? Nani ambaye anakutuma? Niambie. Ambia, wewe umetumwa na Ali Horgul eh?
Köpeği. Ali
Wewe ni mbwa wa Ali eh? Ali ndo ambaye amekutuma eh? Msaliti wewe. Nitakuua nakwambia. Nakuapia nitakuua. Sitakuacha salama.
Sana
Basi upande wa pili hela zilikuwa zimeshaanza kuokota. Basi anashindwa kuamini. Anashindwa kuamini kabisa. Aliambia ndio.
Beni tanımıyorsun.
Unijui vizuri.
Neler yaşadığımı da bilmiyorsun.
Na unijui kabisa. Na hakuna chochote ambacho unachokijua.
Paraya niye ihtiyaç? Evet. Evet diyorum.
Ambia yes. Sawa sikujui. Lakini unawezaje kuchukua fedha kutoka kwa Uygar?
Parayı Uygar'dan diyorum.
Na unajua Uygar kitu gani ambacho amenitendea mimi?
Çaklığı nasıl yapabilirim?
Unawezaje kufanya hivyo?
Annem için.
Aliambia sikiliza, ni kwa ajili ya mama yangu.
İçin yap.
Chochote ninachofanya kwa ajili ya mama. Na ndio maana ninafanya haya.
Annem için.
Mamako? Akamwambia ndio, kwa ajili ya mama yangu.
Annem. Benim annem yurt dışı.
Mama yangu mimi wala hayupo nje za nchi.
Durumumuz iyi de değil.
Mama yangu yuko katika hali ngumu sana ya kimaisha.
Bu parayı daha
Kwa hiyo nimepata hizi fedha, angalau mama yangu aweze kuishi maisha mazuri.
o yıllarca hayat
Angalau apate kanyumba kazuri ambako kanaweza kuwa na joto ndani.
alabilmek için.
Nyumba ambayo alikuwa anaiota miaka mingi.
Sonra hayat alabilmek için al.
Nataka kwenda kumtimizia mama yangu ndoto. Kwa hiyo umeshanielewa sasa eh?
Anladın mı Sevda?
Umeelewa Sevda?
Tuğçe bunu bana niye söylemedin?
Kama Tukche, mbona hukuniambia?
Öğren. Şimdi şu an
Umeshajua sasa nini ambacho nataka tena?
Tuğçe, Tuğçe dur.
Kama Tukche, hebu subiri. Kaambia Sevda, naomba uniache.
Allah bırak.
Sitaki unifate. Kaa mbali na mimi. Umeelewa? Niache peke yangu. Alafu Tukche akawa anaondoka.
Akiwa kama amini amini hivi. Basi upande wa pili tunaona gari ya pilot ikiwa inafika eneo la makaburini. Wamekuja kuwaona makaburi ya wazazi wao. Wanaingia eneo la makaburi kwenda kuangalia. Makaburi ni haya hapa mawili. Tunaona hapa kuna kaburi la mama na kaburi la baba, Zehra Horgul, na mwingine alikuwa nani? Ni Akif Horgul, baba yao yo.
Annem.
Mama,
Babam.
baba. Anamwambia ndio, hapa ndipo ambako mahali wazazi wetu wamelala, na haya ndiyo makaburi ya wazazi wetu. Basi ilibidi aweze kuzunguka upande wa pili. Makaburi yote mawili ni haya hapa. Mkono wa kushoto ni la baba na mkono wa kulia ni la mama. Basi Ali ilibidi aombe dua, na hivi ndivyo inavyotakiwa tunavyoenda kutembelea makaburi. Basi unaombea dua, kama kuna adhabu ambazo wanapata basi Mwenyezi Mungu aweze kuwapunguzia. Pilot analia kwa uchungu sana, anasema nimekuja wazazi wangu,
Annem. Küçük oğlunuz geldi.
kijana wenu yule mdogo, leo hii nimekuja kuwatembelea.
Vefasız oğlunuz geldi.
Yule kijana wenu ambaye si mwaminifu, kijana ambaye kwa miaka mingi ameshindwa kuja kuwaona, kijana ambaye mlikuwa mnamsubiria kwa muda mrefu tangu mmelala hapa.
Yıllardır
Leo hii nimekuja mbele yenu, naombeni mnisamee sana wazazi wangu. Nilikuwa nashindwa hata kuja kuwatembelea, lakini nilikuwa sijui kama mko hapa.
sizin gelmez mi? Bilsem olsa
Laiti kama ningelijua, ningelikuja kila wakati, ningekuja kuwatembelea wazazi wangu.
toprağınıza bırak.
Analia. Hakika inahuzunisha kwa kweli, inatia huzuni sana.
Kardeşim.
Kilio cha mwanaume kinatoka kwa kwikwi, jua jambo hili ni kubwa kwake.
Çocuktu.
Anamwambia usilie mdogo wangu, ulikuwa bado mdogo sana, usingeweza kukumbuka yote haya. Tafadhali simama, tuondoke mdogo wangu.
Gel.
Anajaribu kumfariji, anamwambia jikaze, wewe ni mtoto wa kiume.
Sakın unutma kardeşim.
Kitu kimoja usikumbuke ndugu yangu,
Büyük acılar yaşamış olursak olalım.
chochote ambacho tumepitia kwenye maisha haya,
Canımız ne kadar yanarsa yansın,
haijalishi ni kiasi gani ambacho tumeumia,
hangisinin arkasında
lakini yote haya kulikuwa na sababu zake.
bizim nasıl hayırlar olduğunu.
Kuna mazuri yake ambayo yalikuwepo, ambayo pengine yalikuwa nyuma yetu.
Bu dünya hayatı bir sınavdan ibarettir.
Unajua dunia imekuwa ni sehemu ya majaribu.
Hakkı,
Kitu pekee ni uvumilivu, ndo kitu ambacho kinahitajika zaidi.
sabrı tavsiye etmek. Nerede, nasıl, ne olacağını Allah bilir.
Mwenyezi Mungu pekee ndio ambaye anajua lini, muda na saa mambo yanavyoweza kutokea.
Sen kur, olmaz.
Chochote unachopanga, chochote ambacho unataka kiweze kuwa, Mungu ndiye ambaye anaamua.
Bir yerde gider kavuşmak için nasibinde
Tumeweza kutengana, leo hii tumeweza kukutana, yote kwa uwezo wake.
kimi zaman ayrılmak için gidersin,
Cha msingi ni kwamba hatuweza kutengana tena, na hata kama tukitengana basi tutaungana tena.
kavuşursun.
Doğru.
Alimwambia uko sawa, nakubaliana na wewe kaka.
Ben seni ilk başta düşman belledim.
Unajua mwanzoni nilikuwa nakuchoka vile adui yangu. Nilikuwa najua Ali Holgul ni adui kwangu.
Mal engel olan bir hoca var dediler.
Unajua jinsi ulivyokuwa unaweza kuwazuia watu wasiuze madawa ya kulevya.
Dediler ki
Walisema kwamba
bizim torbacılarımız
Mwalimu Ali anatukataza tusiuze madawa na tufanye tupite katika njia ambayo iko salama.
arıyormuşsun. Hoca
Nilikuwa nafikiria huyu mwalimu ni nani?
gidelim dedim bir hesabını soralım.
Twendeni basi tukamuone huyu mwalimu, tukamshikishe adabu. Sasa nakumbuka ile siku ambayo aliweza
Yaşar.
kumwambia Yashar, kwa nini umeacha kufanya biashara na sisi?
Ne işi var? Verdim abi.
Akasema mimi nimemwahidi Mwalimu Ali.
Bu kaçıncı hoca vakası?
Huyu Mwalimu Ali ni nani?
Pilot.
Hapa kuna mwalimu fulani hivi anaitwa Mwalimu Ali.
Ali Hoca diye biri.
Jina yake Ali, Mwalimu Ali. Basi sawa, tutaenda kumuona huyo Mwalimu Ali.
Canım o zaman. Ben meğer
Akaambia ndio maana siku ile niliweza kuja, lakini sikujua kwamba wewe ni ndugu yangu.
öz be öz abimizden
Laiti ningelijua.
yolun hesabını soracakmışız da haberimiz yokmuş değil mi?
Yaani nilipata bahati ya kukutana na wewe, lakini nilikuwa nashindwa kabisa kujua.
Yapılan
Ndio maana siku ile tuliweza kuja msikitini kuja kukutafuta.
seni aramak için o gece
Na ile siku ndio siku ambayo niliweza kumuona mpenzi wangu Duygu.
vuruldum.
Yaani nilikuja kukutafuta wewe, lakini ndio siku hiyo ambayo naweza kumpata Duygu wangu.
Kim? Kim?
Unaona sasa mambo jinsi yalivyokuwa. Yaani nilimpata mpenzi wangu na kakangu kwa siku moja, lakini bila mwenyewe kujua kwamba ndugu yangu nilishampata.
İndirim. Ya. Pilota aşık oldum. Meğer mucizeler peşi sıra geliyormuş, ben anlamamışım.
Yaani kama vile miujiza hivi.
Feleğin büyük haberim yokmuş.
Nilikuwa nina bahati sana kwa kweli, lakini nilishindwa kujua hiyo bahati.
Abimle aşkı
Nilimpata kakaangu, nilimpata na mpenzi wangu, lakini nilishindwa kugundua kwa kweli.
haberim yokmuş.
Basi usijali, yote yameshapita. Lakini mwishoni tumeweza kuungana. Tumeweza kukutana tena kwa mara nyingine. Tumekutana na upendo wetu bado ukiwa uko vile vile. Yote shukrani iende kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye aliyetuunganisha.
Baba,
Baba, mama, nimekutana ndugu yangu ambaye tumepotezana miaka mingi sana.
biz abimle birbirimizi
Shukrani kwa Muweza.
bulmak gibi sizin gözünüz arkada kalmasın.
Tumeweza kukutana tena. Kwa hiyo msiofu, hatuwezi kutengana tena. Tutakuwa pamoja kwa siku zote. Basi ilifika time ya kuondoka eneo hilo, na akawa anaondoka na waaga hivyo. Lakini wakati anapita alishangaa kuona kuna jina lake Suleiman Horgul, kama vile yeye ndo ambaye amekufa hivi. Anashangaa inakuwaje
Süleyman.
Suleiman Horgul?
Oğlu.
Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 233 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 234 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi kwenye Love and Secret.